Bana ni AZIZ KI Day, wananchi wana jambo lao hapa Azam Complex. Nimekutana na mama. Bana mama, mapema sana mmeshapiga vinjunga vyenu, mmekuja kwenye AZIZ KI Day. Vipi, mnashinda leo?
Tunashinda.
Ha?
Tunashinda.
Mbona mnajiamini hivi? Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi Waarabu wala watu wadogo sana wale pale.
Watoto?
Wadogo sana kwetu.
Ah bwana.
Yeah.
Wabingwa mabingwa kule kwao pia.
Ingekuwa kwao wana mabingwa, sisi hatungewafunga nyumbani kwao.
Eh.
Afu hapa nyumbani tunakalisha kwetu sasa, tunamaliza kazi.
Nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Basi watani zenu wanasema mnafunga timu mbovu tu, yani hamna chochote, hizo wabovu wabovu hawa.
Sasa kama wanasema si wabovu, wao wasubiri kesho, jambo lao kesho.
Eh. Eh.
Wale pale watatolewa. Afu sisi tutabaki.
Ah ah.
Kwenye makundi waliishia nusu, sisi tukaingia moja kwa moja mpaka tukamaliza jambo letu.
Eh. Ah.
Wakatufanya filigisi tukakosa kuchukua kombe letu.
Eh.
Hii hapa sasa.
Eh.
Hii hapa tunaenda mpaka finali.
Ah. Yaani kwamba Simba kesho anatolewa.
Kesho wakicheza atolewa kwa sababu timu yake mbovu.
Ah.
Naona wanamtegemea mchezaji mmoja tu, Inonga.
Eh. Hii.
Inonga ndo kaumia.
Bwana.
Chama ndo huyo anategemea. Timu yake mbovu, hauna muunganiko mbele na nyuma wala nini.
Ah, hamna mambo ya kuombeana, sijui mambo ya utaifa.
Sasa tumwambie mtu yoyote, mtu afe, kila mtu na timu yake.
Wewe.
Yeah.
Hatuna majirani.
Eh, mama huna uzalendo, uzalendo.
Hatuna majirani. Sisi hatuna majirani.
Ah.
Naona jezi?
Eh eh.
Tukikutana jezi tunaheshimiana, tunapiga heshima tu sisi.
Ah. Ah. Ah.
Lakini wenzetu mwekundu hatuna time nayo wala kimbizi.
Eh. Basi wenyewe wanaiponda AZIZ KI Day, wanasema mnavaje vinguo vifupi hivi kaptula.
Sasa zikija tunamkabidhi ufunguo. Leo timu ya kwa leo anafunga magoli yake mawili, anafungua titi titi, anaingia ndani uwanjani pale.
Eh. Eh.
Wale Waarabu wanakalishwa chini.
Ah.
Ana goli zake mbili.
Wanasema kuvaa vikaptula kama vile mnajaibisha hivi.
Hatujaibishi, kwani AZIZ KI anajaibisha?
Eh.
Wewe mtoto wa kiume yule, rijali ana familia yake, watoto wake wawili na mke.
Eh. Eh.
Hili ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Kwa hiyo wanaosema au sijui nini eh.
Wanasema ni wajinga, kwao hawana ndio maana.
Ah. Kwa hiyo wanaonea gere.
Wanaona wivu.
Ah.
Sio mwenzangu kapa.
Eh, naona dada, naona umepiga kinjunga mwenyewe. Mapema sana, miguu inawaka mafuta.
Limekolea futa kama unavyoona.
Wanaosema sijui nini wala nini.
Hamna kitu, hawana maajabu.
Ah. Bana ngapi huko sasa kwa?
Kwanza hatutoi kiki, hatuzungumzii mtu, tunajizungumzia wenyewe tu sasa hivi.
Ah, wanataka kiki wenyewe.
Wanataka kiki, washaona kwamba kila mambo yao yanayofanya yanafeli, kwao wanataka kututumia sisi, yani tuwapaishe. Sasa hivi hatutoi kiki, kila mtu azungumze vyake.
Eh. Wananchi hamdai kutoa trend kwa mtu.
Hatutoi trendi kwa mtu sasa hivi.
Kesho na wenyewe wana jambo lao lakini.
Yani kwanza jambo lao la kesho wewe unaliona linazungumziwa wapi?
Ah.
Yaani jambo ni leo, AZIZ KI Day leo.
Eh.
Hakuna sijui unyama sijui nini, hakuna kimya.
Eh.
Jiji linazungumzia Yanga tu sasa hivi. Yaani Yanga ndio Yanga.
Mchezaji gani ambaye unampenda sana Yanga? Yaani ukimwona unasema da, huyu jamaa hatari sana huyu.
Mchezaji ninayempenda.
Max Singeli.
Yaani mimi nawapenda wote wote.
Eh? Mama unampenda?
Wachezaji wote.
Max.
Max.
Yeah.
Ona mama amechagua mmoja. Inawezekana kuna mmoja anasema huyu hatari namkubali sana huyu.
Mimi nampenda Konkoni.
Konkoni.
Yeah.
Konki Masa.
Yeah, Konki Master.
Kwa nini sasa Konkoni?
Na yani nampenda. Yani kwa kifupi mimi wachezaji wote wa Yanga nawapenda. Sema nimpigue nampenda sana. Nampenda sana Hafiz.
Ah?
Yeah.
Na leo natamani umuone akiwa ndani.
Yaani natamani atupie na yeye, yani atupie goli.
Wanamponda mwenzao wanasema mmeuziwa pale Galasa kwa Konkoni hamna kitu.
Sio kweli, sio kweli. Bado wataona tu. Mambo bado.
Wampe muda.
Wampe muda.
Haya mama, sasa mkimaliza hapa hatua ya makundi vipi mnajionaje kwenye ligi? Mnatoboa na kwenyewe? Wamesajili wenzenu wenyewe wanasema mwaka huu hamna kuondoka na kikombe.
Sasa kikombe tunachukua kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sisi tuko juu. Tuna magoli mengi.
Eh, kweli.
Sisi tuna wachezaji bora, tuna timu bora, tuna yani vitu vyote tunazo sisi hapa. Naona wale wenzetu wanatapatapa.
Eh.
Yaani unajua ukizama kwenye maji mpaka mteja kukokoa sio leo.
Eh. Ah.
Kwa wale pale wako kwenye maji wanatapatapa, sasa wenzao Azam watoto wenzake.
Ah.
Naona?
Sasa nani timu ndogo ndogo wachezana sisi hapa level juu. Tunasubiri tukutane nao kesho kutwa.
Ah, hiyo Novemba mnawataka.
Yeah, tunasubiri kwa hamu wale pale.
Wanasema mmewashinda Tanga.
Hawana maajabu wale pale.
Ah ah.
Kaka wale pale wana maajabu watu wadogo tu wale.
Tanga yenyewe imetushinda
Wanasema mmewashindwa Tanga, huku mtawaweza kweli da?
Pale walibebwa tu, kwani ina maana nini?
Ah.
Pale walibebwa. Tulipiga mpira mkubwa pale Tanga.
Eh.
Tukafika hapa nyumbani.
Eh.
Watatuona sasa hivi. Wenyewe wanatuogopa.
Ah.
Sema Yanga kubwa, Yanga nini? Wanatuogopa wenyewe.
Na wale wachambuzi walikuwa wanasema sijui Yanga bila Feitoto haiwezi kutembea, unawaambia nini?
Wale hapa naambia ni wanoko.
Eh.
Kwanza naambia kina Edukumembe, akina nani wale? Akina Edekumembe.
Eh.
Edekumembe nani wale wanaitwa nani? Wale wa Azam.
Eh.
Wa nani wachambuzi wa
wana
nani hao bwana?
EFM.
OFM
Wakina
Safi.
Wasafi.
Eh.
Edo Kumeme.
Wale pale waambie hivi, Abdalla yule pale amwambia ache onoko.
Eh. Eh.
Yanga tunaipenda, Yanga inapita mpaka finali ile pale.
Ah ah.
Na nitumia salamu zangu sisi yule pale sina namba zake, anavyochambua mpira mimi sikupendaga mimi yule pale.
Ah ah.
Anachambua vibaya, tukana sisi Yanga sana yule pale.
Anawasema vibaya.
Ile si Simba.
Eh.
Sema nini? Sema nini?
Ah, kumbe yule ni Simba.
Ile Simba.
Ah ah. Habari zake mnazo tayari.
Tunazo, tunamjua ile Simba.
Eh.
Sema nini?
Lakini sasa sisi hapa
Anavyotusema vibaya ndo anatufanya, yani anatutia hasira ya kufanya vizuri.
Eh. Eh.
Yani kadri anavyotusema vibaya ndo anatutia hasira ya kufanya vizuri.
Eh.
Kwa hiyo sisi haitusumbui, aendelee tu kutusema vibaya.
Waendelee. Eh.
Yeah.
tunapiga mawimbi tunaondoka zetu sisi.
Yeah.
Bana, kila heri huko ndani. Bana, ni AZIZ KI Day, wananchi wana jambo lao hapa Azam Complex. Nimekutana na mama. Bana mama, mapema sana mmeshapiga vinjunga vyenu, mmekuja kwenye AZIZ KI Day. Vipi, mnashinda leo?
Tunashinda.
Ha?
Tunashinda.
Mbona mnajiamini hivi? Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi Waarabu wala watu wadogo sana wale pale.
Watoto?
Wadogo sana kwetu.
Ah, bwana.
Yeah.
Wabingwa mabingwa kule kwao pia.
Ingekuwa kwao wale mabingwa sisi hatungewafunga nyumbani kwao.
Eh.
Afu hapa nyumbani tunakalisha kwetu sasa, tunamaliza kazi.
Nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Basi watani zenu wanasema mnafunga timu mbovu tu, yani hamna chochote, hizo wabovu wabovu hawa.
Sasa kama wanasema si wabovu, wao wasubiri kesho, jambo lao kesho.
Eh. Eh.
Wale pale watatolewa, afu sisi tutabaki.
Ah ah.
Kwenye makundi waliishia nusu, sisi tukaingia moja kwa moja mpaka tukamaliza jambo letu.
Eh. Ah.
Wakatufanya firigisi tukakosa kuchukua kombe letu.
Eh.
Hii hapa sasa.
Eh.
Hii hapa tunaenda mpaka finali.
Ah ah. Yaani kwamba Simba kesho anatolewa.
Kesho wakicheza atolewa kwa sababu timu yake mbovu.
Ah.
Naona wanamtegemea mchezaji mmoja tu, Inonga ndo kaumia.
Eh. Hii. Bwana.
Chama ndo huyo anategemea timu yake mbovu, hauna muunganiko mbele na nyuma wala nini.
Ah, hamna mambo ya kuombeana, sijui mambo ya utaifa.
Sasa tumwambie mtu yoyote, mtu afe, kila mtu na timu yake.
Wewe.
Yeah.
Hatuna majirani.
Eh, mama huna uzalendo, uzalendo.
Hatuna majirani. Sisi hatuna majirani.
Ah.
Naona jezi?
Eh eh.
Tukikutana jezi tunaheshimiana, tunapiga heshima tu sisi.
Ah. Ah. Ah.
Lakini wenzetu mwekundu hatuna time nayo wala kimbizi.
Eh. Basi wenyewe wanaiponda AZIZ KI Day, wanasema mnavaje vinguo.